Karibu tena kwenye simulizi tamu ya Movie Bomba. Movie yetu inaanza mwaka 1960 ambako hapa tunakutana na binti Estella ama Cruella akiwa amezaliwa. Binti huyu ni binti mwenye maajabu kwani kichwani kwake amejaza nywele zenye rangi ya aina mbili, nyeusi na nyeupe. Binti huyu anapata bahati ya kulelewa na mama mwenye ukarimu na roho nzuri kwa jina la Catherine. Catherine alikuwa ni binti anayependa sana fashion na anapenda sana mitindo. Hicho kinamfanya Cruella naye kuingia katika mfumo, naye kuwa mtoto anayependa sana mitindo. Tofauti ya Cruella na mama yake ilikuwa ni Cruella alipenda sana mavazi ambayo hayako kwenye system. Alipenda sana kubuni mitindo ambayo haiko kwenye system. Kwanza ni binti fulani hivi, ukimuona tu unajua binti fulani hajatulia. Kwanza shuleni anavalia sweta la tofauti alilodesign yeye mwenyewe. Alipokuwa shule, Cruella alibahatika kupata rafiki kwa jina la Anita Darling. Cruella alikuwa ni binti fulani hivi asiyependa manyanyaso, ilimlazimu kila muda kupigana kama anahitaji kutetea haki zake. Hakuogopa wavulana, hakuogopa ukubwa wa mtu. Siku moja Cruella alivyokuwa akipigana alitupwa kwenye shimo la takataka na akamwokota rafiki yake huyu ambaye ni mbwa mdogo kwa jina la Badi. Basi bana, siku zikasonga, Cruella akaonekana ni binti mtukutu sana katika hii shule na headmaster akachoshwa sana na vitendo vya Cruella. Ikalazimika yeye amwite mama yake ambaye ni binti Catherine. Catherine akamuomba sana headmaster na akimsihi kwamba amsamee mtoto wake, lakini headmaster akasema hapana, kama ni kitabu cha maovu mwanao amekijaza. Basi bwana Catherine akachukua uamuzi wa kuondoka na binti yake kuelekea London. Cruella alikuwa na maswali mengi sana akimuuliza mama yake, kwa nini tunaenda huku mama? Kwani huku London kuna nini? Lakini walipofika sehemu moja inaitwa Hellman Hall, Cruella akabidi avunje uvumilivu wake na kumuuliza mama yake, kwani hapa mama ni wapi? Mama yake akamwambia kwamba mwanangu, sikiliza, huu ni mji mpya na tunabidi tutengeneze maisha yetu, kwa kuna mtu naenda kumwazima hela. Naomba mwanangu ukae hapa hapa kwenye gari na usijaribu kutoka, kwa maana uko nje kuna vitu vya hatari kwa ajili yako. Kama unavyojua mtundu ni mtundu tu. Cruella hakukubali kabisa kufuata kile alichoambiwa na mama yake. Ikambidi atoke na mbwa wake Badi na kwenda huko kuzurura kuangalia huku na kule. Kumbe bwana, katika siku hii kulikuwa kuna tamasha kubwa sana la fashion linafanyika mahali hapa. Badi bwana naye akaanza kufanya vurugu, akamtoroka Estella aka Cruella. Cruella bwana akaanza kumuita Badi, rudi. Hapa tunakutana na bwana John ambaye yeye ni mlinzi wa mwenye hili tamasha. Mwenye hili tamasha kama umjui tu anaitwa Barons. Anafanikiwa kumkamata Cruella na kumfunika haraka haraka kichwani ikiwa kama ameshtuka kuziona zile nywele. Na Cruella anafanikiwa tena kumkimbia mlinzi huyu wa Barons. Muda huu anakimbizwa na mbwa ambao mbwa hao anamilikiwa na Barons. Cha maajabu mbwa hao anamluka na kwenda mbele, ambako mbele huku anamuona mama yake akiwa anazungumza na Barons. Mbwa wale anampalamia mama yake na kuanguka katika klifu, bonde kubwa ambalo chini yake kuna maji. Barons anashangaa, lakini watu wanakuja wengi kushangaa kwamba kuna mtu amefariki hapa. Muda huo huo Estella ama Cruella alishindwa kufikiri kwa nini mama yake azungumze na mtu kama Barons wakati wao ni watu wa maisha ya chini.
Kitu kibaya katika kukimbia kwake bwana, kumbe dada Estella ama Cruella alisahau mkufu wake. Yeye alikuwa bize tu kukimbia muda wote kwa sababu ya machungu. Akakimbia hadi sehemu moja inaitwa Park Fountain, ambako hapa alichukua muda kidogo kuwaza kwa nini amesababisha kifo cha mamake. Ingempasa yeye kukaa ndani ya gari na yote asingetokea. Basi bwana anapitiwa na usingizi mpaka asubuhi, ambako anaamka eneo hili ili Park Fountain, ambako hapa leo anakutana na vijana wa hapa, wa vijana wezi Jasper pamoja na Horace wakiwa na mbwa wao anaitwa Winky. Vijana hawa ni kama Cruella tu, hawana sehemu ya kuishi, maana na wenyewe ni watoto yatima. Wanamwambia vipi, mbona wewe hatukujui? Muda huo huo anakuja mlinzi ambaye kazi yake ni kufukuza watoto yatima wanaokaa katikati ya mji, anaanza kuwakimbiza. Basi bwana Horace na Jasper wanaongoza njia hadi kwenye mjengo mmoja hivi ambao unaonekana umetelekezwa kwa muda mrefu. Wanaingia mle ndani na muda huu Jasper anachukua nafasi kumuuliza Cruella maswali machache. Je, ametokea wapi? Na kama hana sehemu ya kukaa basi wao watamfadhili na atakaa naye pamoja, maana wao ni ndugu, maana wote hawana sehemu ya kuishi. Basi bwana Cruella anawaambia ndiyo, mimi nimekubali, lakini mna jambo moja ambalo mnatakiwa kujua. Anamwambia basi sawa, tuambie jambo gani? Anamwambia mimi ni msichana wa ajabu, angalia kichwa changu. Basi bwana, siku zinaenda ambako Cruella sasa hatumii tena jina la Cruella bali anatumia jina la Estella. Hata hivyo pia anatumia wigi kuzificha zile nywele zake zenye rangi nyeusi na nyeupe. Hapa sasa anaishi na bwana Horace pamoja na Jasper. Wao ni watu fulani hivi Mission Town. Yaani hawa jamaa walikuwa kama majini vile. Walikusanya kila mali unayojua wewe. Waliiba kwenye mahoteli, waliiba barabarani, hadi kwenye mabasi yani. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya watu watatu. Yaani ukimwona Jasper, ukimwona Estella ama Cruella pamoja na Horace ujue ni wezi. Licha ya yoyote bwana Cruella lakini haku give up kwenye kazi yake na tamaa yake ya kuja kuwa mshonaji mzuri sana. Aliendelea kudesign mavazi mbalimbali ambayo hata hakujua angemvalisha nani. Basi bwana, ikafika siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya birthday yake.
Cruella akachukua nafasi hiyo kupuliza mshumaa, lakini akapewa zawadi kutoka kwa marafiki zake. Ilikuwa ni mwaliko wa kazi kwamba amepata kazi. Akashangaa amekuwaje amepata kazi wakati ya kuomba. Wakamwambia kwamba tulikufanyia figisu figisu tukapitisha fomu zako katika ofisi moja hivi ambayo inadili na urembo. Cruella alifurahi sana, alifurahi sana kwa sababu ni muda wake kwenda kutimiza ndoto zake. Wakamwambia ndiyo, hili ni duka mojawapo la mwanafashoni maarufu sana kwa jina la Baroness. Cha ajabu sasa, kumbe zile fomu alizozipeleka hazikuwa kwa ajili ya kazi ya fashoni. Kumbe katika ile jumba ilikuwa inahitaji wafanyakazi ambao watakuja kufanya kazi ya usafi. Kwa hiyo Cruella alipofika mahali pale akapewa kazi ya usafi bwana. Marafiki zake walipofika wakamwomba msamaha, wakamwambia bwana, samahani, hatukujua kama ungekuja kufanya kazi hii. Akasema lakini sio mbaya, nimekuwa karibu, nimekuwa closer kabisa na ndoto zangu. Unajua nini Horace na Jasper? Yaani nyinyi mniache tu, inabidi nikae hapa hapa na nifanye hii kazi, najua nitapata nafasi tu. Wakamwambia haya bwana. Muda huo huo bwana Cruella akachanganyikiwa, akajimwagia matakataka. Bosi wake akamwambia leo inabidi ubaki na uongeze masaa ya kufanya kazi. Bwana, ikafika usiku Cruella akawa amebaki ofisini. Kwa sababu alikuwa na stress sana, akabidi achukue mvinyo ambao ulikuwa kwenye friji na kuanza kunywa. Akanywa huku anatukana kwa sababu alikuwa na hasira ya yeye kukaa pale kama mfanyakazi. Basi bwana, ikafika asubuhi akawa amepitiwa, kumbe jana alilewa sana na ameharibu baadhi ya mavazi na kuchorachora katika vioo. Wakamwambia wewe amka, hivi unajua umefanya nini? Kumbe siku hiyo bwana Baroness alikuwa analitembelea ile duka, na kama unavyojua yeye ndio mwenye duka. Cruella hakuamini macho yake, yani hakuamini kwamba leo ndio ingekuwa siku yake ya kuonana na Baroness katika njia mbaya kama hii. Baroness akasema hivi nyie mna akili kweli? Huyu mdada alichora hapa yuko wapi? Jamaa akajibu, bosi tumeshamfukuza, hafai kuwa hapa. Nyie mna akili, hebu nileteeni. Huyu mdada anajua sana fashion. Hivi umeona michoro aliochora? Basi bwana mfanyakazi wa Baroness akamgaia dada Estella business card. Asubuhi tu na mapema Estella ndani ya mjengo wa Baroness, ambako huko alifika na akapewa nafasi ya kutengeneza nguo yake ya kwanza. Alitengeneza, lakini alishangaa sana maana alikosolewa sana na Baroness. Hapo ndipo akagundua tabia ya Baroness kwamba ni mtu asiyependa vitu vya kawaida kabisa. Lakini Estella akasema wewe utaona tu nitachokifanya. Basi bwana Cruella kipindi anarudi kutoka mahali pale, akapita pita njiani na kukutana na duka lingine kwa huyu mtu anaitwa Ati. Huyu jamani mwanaume lakini wale wanaume baridi, si unajua. Akakutana na gauni fulani vijekundu alilikubali sana. Usichokijua kwamba maduka yote haya yalikuwa yanamilikiwa na Baroness. Basi bwana Cruella akaanza kuwa mtu fulani hivi mchapakazi sana kiasi kwamba Baroness akavutiwa naye. Cruella alitengeneza kila aina ya mavazi ambayo yangemfurahisha Baroness. Mpaka siku moja ambako aligundua kwamba Baroness ana mkufu ambao ni mkufu wake na alipatiwa na mama. Unaulizia mkufu? Bwana, huu mkufu nilipewa kama zawadi, lakini bwana kuna mwezi mmoja aliuiba, na mwezi huyo kwa jinsi ilivyo bahati mbaya, siku ambayo aliurudisha kwangu alipatwa na kifo hapo hapo. Inasikitisha lakini inachekesha. Cruella maneno yale yalimuumiza sana, kwa sababu alikuwa anajua fika mama yake si mwizi na mama yake ni mtu mwema. Basi bwana Cruella akarudi kwa naye na kuambia yote hayo kwamba amegundua kuwa Baroness ni mtu mwenye roho mbaya. Jasper akamshauri, mwanangu, huo mkufu lazima tukauibe kwa sababu ni mali yetu. Basi bwana Estella ama Cruella kama anavyojulikana akaenda bwana kwenye mjengo wa Baroness siku nyingine, kwa sababu muda huu kashakuwa mtu wa karibu wa Baroness, akanatumia muda ambao Baroness amepumzika kuzunguka ili kusoma system ya ulinzi ikoje, ili akifika kamjulishe Horace pamoja na Gaspar ili kwao ikaweze kuwa nyepesi kuvamia. Basi bwana wakafika pamoja na gari lao, ambako hapa wakagana majukumu. Jasper yeye ilihitajika aende kwenye mfumo kule ambako una kamera, lakini muda huo huo Horace yeye ataenda kufungua kufuli ambako kuna cheni. Basi Jasper akafika. Muda huo huo Cruella akatimba ndani ya mjengo, lakini leo akatimba kitofauti. Alishachukua ile gauni jekundu kwa Ati, lakini pia amezifungua nywele zake ambazo ni nyeusi na nyeupe. Kumbuka hamna mtu anayemjua Cruella katika muonekano huu. Kwanza Baroness akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Cruella. Baroness alishindwa kabisa kutambua kama yule ni Estella, mtu wake wa karibu ambaye anafanya naye kazi kila siku yani. Muda huo huo Cruella anagundua kuwa kumbe Baroness alikuwa ameivaa cheni yake, kwa hiyo mpango umefeli. Wakaona watumie plan B, ambako sasa hapa Jasper akaleta panya. Panya hao wakaanza kuchafua mazingira, wakaanza kumrukia Baroness. Kipindi Baroness anahangaika na panya, Cruella akauchukua ule mkufu, lakini bwana mbwa wa Baroness wakaona. Baroness naye akashika filimbi akaanza kupiga kuamuru mbwa wake wamkimbize yule mwizi. Cruella akasikia ile filimbi, akasema mbona kama nishawahi kusikia hii sauti. Akakumbuka kwamba hii sauti alisikia siku ile mamake anakufa. Hapo ndipo akagundua kwa nini mbwa alimpita yeye. Kumbe wale mbwa walimkimbilia mamake makusudi kabisa, kwa sababu Baroness alimpulizia mamake filimbi. Hapa Cruella anapata kisa kingine kwamba mamake aliuawa na Baroness. Bado tuna mengi ya kujua kwa nini Baroness amue mama yake na mama yake alikuwa ni maskini tu. Basi bwana Estella sasa anaingia katika vita maalum sasa pamoja na Baroness. Hapa anaamua yeye kujifanya Cruella, yani usiku atakuwa anavaa anakaa zake kihalisia kama Cruella, Binti mwenye nywele nyeusi na nyeupe, alafu mchana atakuwa anaishi kama Estella. Anamtafuta rafiki yake wa zamani ambaye ni Anita. Anita kwa sasa anafanya kazi katika kituo fulani hivi cha kuchapisha magazeti. Anamwambia, sikiza mwanangu, wewe ni rafiki yangu, nimekutetea sana tukiwa shule, naomba unisaidie jambo moja. Jambo hilo analolitaka Estella ni kwamba rafiki yake Anita awe anamwandika sana yeye Cruella kama mtu mpya ili aweze kutrendi katika magazeti mbalimbali. Hapo hapo pia Cruella anawaambia marafiki zake kuwa wajiandae kwa sababu sasa ni vita mpya ya Cruella pamoja na Baroness. Ameshachukia sana na anahitaji kulipa kisasi. Sasa Cruella anakuwa ni mtu wa kuvamia matamasha ya Baroness, akionyesha mitindo yake mbalimbali ambayo ni mipya na watu wanatokea kuvutiwa sana na Cruella. Magazeti mbalimbali anamwandika pamoja na vituo vya habari. Anakuwa ni mtu wa kuharibu. Baroness anapata pressure, anaanza kumwambia Estella, Estella, nataka unitengenezee vazi zuri sana ambalo litanifanya huyu Cruella asinisumbue, bila kujua kuwa Estella ndio huyo Baroness. Leo anakutana na mtu mwingine anaitwa Roger Radcliffe. Roger Radcliffe huyu ni mpelelezi mkubwa sana ambako anampa kazi amtafutie huyo Cruella ni nani na anaishi wapi. Siku hiyo hiyo Estella anamwambia mama, usihofu, nitakuandalia vazi zuri sana ambalo hilo vazi halijawahi kutengenezwa katika London nzima. Basi bana, anafanikiwa kulitengeneza vazi hilo na watu wengi wanakuja kulishangaa hilo vazi. Muda huo huo Cruella anatengeneza mavazi mengi na anaenda kuhifadhiwa sehemu fulani hivi ambako Baroness atafanya launching ya mavazi yote ambayo yametengenezwa. Na mavazi yote haya yalikuwa yametengenezwa na Estella pamoja na wabunifu mbalimbali wa Baroness. Kitu sichokijua kwa Baroness anawatumia watu wake ili kujipa yeye sifa. Jasper na Horace waliwateka wale mbwa wa bwana wa dada Baroness kwa sababu mbwa mmoja alikuwa amemeza ule mkufu. Inafika siku ya ambayo Baroness anahitaji kuonyesha yale mavazi yake, lakini milango haifunguki. Wanabidi wafungue kwa nguvu na kuchomelea ile geti. Lakini bwana, cha ajabu katika yale mavazi wanatoka nzige wengi. Usichokijua kwamba nzige waliwekwa pamoja na bwana Horace na ndugu yake Jasper ili kuangamiza mavazi yote ya dada Baroness. Baroness anakasirika sana, anapata hasira. Muda huo huo nje kuna tamasha lingine lilikuwa linafanywa na Cruella. Kama unavyojua Cruella amekuja na style yake mpya ya kufanya matamasha. Yaani matamasha yake anajumlisha mziki, anavaa ovyo ovyo ambavyo anawavutia watu wengi sana kwa sababu hawakuwahi kuwa na fashion kama hizi. Baroness anasema huyu mwanamke namchukia sana na nitahakikisha namtoa katika ramani. Basi bwana, kumbe yule Joel Cliff alikuwa amefanya kazi yake ya kutafuta sehemu anayoishi Cruella. Kweli Baroness anafika na anamwambia kwamba nimetambua kumbe wewe ni Estella na ndio unanifanyia yote haya. Sasa nitakuangamiza wewe pamoja na watu wako. Muda huo bwana, dada Baroness alikuwa ashawateka kabisa watu wawili, Horace pamoja na Jasper, kwa kuwafunga kamba. Anachoma kila kitu, lakini pia anamwacha Estella ama Cruella ndani ya ile nyumba akiungwa na moto. Kumbe Baroness ni mtu mwenye roho mbaya sana anapokuja swala la kumharibia maisha yake. Lakini cha ajabu bwana, Cruella anaamka asubuhi mzima kabisa akiwa amelala kwenye kochi. Yuko nani hapa? Anakutana na bwana John. John kumbuka ni mlinzi wa Baroness, lakini amekuja kumsaidia Cruella. Anamwambia umeiona hii cheni ambayo kila siku ulikuwa unaiona? Hii cheni bwana ni funguo. Funguo yenyewe ni ya sanduku hili. Ili sanduku bwana ni sanduku lako wewe ambalo uliachiwa wewe na lina kila kitu chako. Cruella anashangaa sana, ambapo anaambiwa na huyu John kwamba mnamo mwaka 1960 Baroness alipata mtoto. Mtoto huyo alikuwa maajabu, mwenye nywele nyeupe na nyeusi. Mimi nilipewa nikamtupe, maana Baroness hakutaka mtoto yote ajalisi mali za mume wake. Kwa hiyo mimi baada ya kumtupa nilimpa mfanyakazi wa Baroness ambacho kwa kipindi hicho alikuwa ni Catherine. Ina maana wewe hapo ni mtoto wa Baroness na si wa Catherine. Ila Catherine nilimpatia mimi mtoto ili akutunze wewe. Basi bwana Cruella anachukua ile uchungu, anachukua ile ukweli kwa uchungu sana na anaenda mbali nje ya mji kabisa kufikiria, ina maana mimi ni mtoto wa Baroness. Basi bwana Cruella anaamua kuwa mkatili sasa. Anachukua gari na kuvamia jela, ambako huko jela anamtolesha rafiki yake Horace pamoja na Jasper. Anamwambia jamani, njoeni bwana, nisameheni kwa kuwafanya kidogo mfariki, ila nina mission sana ya kuwapa. Anafika nyumbani na kuambia kila kitu kwamba Baroness ni mama yake. Wanamwambia sawa, ila tunabidi tumwangushe. Hapo hapo anaenda kwa Ati, anamwambia Ati, ninaomba unidizanie vazi fulani hivi. Ilo vazi halijawahi kutokea. Sijui ni vazi gani. Muda huo huo bwana Cruella amezawadiwa gari. Ilo gari liko limeandikwa Devil. Basi Cruella anasema poa, mimi kuanzia leo mtaniita Cruella de Vil. Hilo linakuwa jina lake jipya. Hii inaonyesha ni ubaya ubaya, yani ubaya ubwela, kwamba anataka amuonyeshe Baroness. Muda huo Baroness amepata taarifa kuwa Cruella hajafa. Basi bwana, kumbe siku hiyo hiyo Cruella alichukua nafasi hiyo kualika watu mbalimbali kwenye nyumba ya Baroness, ambako hapo aliwazadia wote mawigi yanayofanana na yeye ili Baroness ashindwe kumtambua yeye ni nani. Lakini muda huo Cruella naye akazama kwenye nyumba ya Baroness. Siku hii ni siku ya kulipa kisasi, ambako hapa alipita bila kujua na kumwibia ile filimbi Baroness bila kutambua. Muda huo huo akafanya kitu fulani hivi ili Baroness aweze kutoka nje. Alivyotoka nje Baroness, muda huo huo Cruella alikuwa ashavua zile nguo za Kicruella na akivaa kama Estella, amevaa zake wigi lake jekundu, ambako hapo watu walikuwa ndani Wakaambiwa wote watoke nje ili wakaweze kushuhudia. Watu wakaanza kutoka nje mdogo mdogo. Muda huo huo bwana Estella na Baroness akawa amemwitia Estella wale mbwa wake ili aweze kumsukuma, lakini Estella akaweza kuwazuia kwa sababu alikuwa na ile filimbi. Baroness hakutambua hili jambo. Baroness akasema, "Ah, umepona." Estella akamwambia, "Ndiyo, wewe ni mama yangu." Baroness akashangaa, "Mimi? Wewe? Wewe ni mwanangu? Ah, kumbe wewe ni mwanangu. Ah, nisamehe sana." Akaanza kumwomba msamaha Estella na kumshauri kwamba wafanye kazi kwa pamoja, lakini kumbe ni uongo. Akamsukuma tena kwenye lile bonde kama alivyomsukuma mama yake. Kumbe bwana John pamoja na Horace na Jasper walikuwa wameshauita umati wote nje ili kushuhudia kile kitendo. Basi kumbe bwana Cruella akawa amefanya ile jambo, kumbe akufa. Huku chini alikuwa na ile vazi ambalo alitengenezwa na hati. Ili vazi lilikuwa limetengenezwa kama parashuti, ila alitengeneza mchezo ili Barons aweze kuwajibika kwa kifo cha mama yake cha miaka iliyopita, kwa sababu alimuua mama yake eneo lile. Muda huo huo Cruella anafika akiwa na gari lake. Kumbuka watu hawajui kama Estella ndio Cruella huyo huyo, ila Cruella amechukua nafasi hii kujiua yeye, kuigiza haya maigizo ili kulipa kisasi cha mama yake. Kwa hiyo kuanzia sasa jamii yote ikatambua kwamba Estella amekufa. Anayejua kama Estella ndio Cruella ni Barons pekee na hakuna mtu mwingine zaidi ya Barons na marafiki zake. Sasa muda huu bwana Cruella akakabidhiwa mali zake zote, ambako ni mjengo mkubwa sana ambao baba yake aliuacha, na mjengo huu Barons hakutaka Cruella aulisi kabisa. Ndio maana alijaribu kumuua tangia mdogo, kwa sababu alijua mali zote zilikuwa zimeandikwa kwa mwanadada huyu Estella ama Cruella.
Mwisho wa recap yetu. Msimulizi wako ni Eric Mazimba. Tufollow na subscribe chaneli yetu ya YouTube J Solution Media Production. Asante.